Goli kwa kweli sitoweza.
Si umesema anafunga goli leo, anaserereka, anafunga goli la ngapi?
Nimetamani kwamba leo Kibu aseleleke afunge hata goli moja tu.
Ndio.
Namuombea mimi, lakini huku nimemweka Chama leo. Chama naona leo ana hasira kama za kule kule, za nyumbani kule alivyowakomesha kule nyumbani kwao kule. Leo naona huku hawa watoto hawa wajiangalie sana.
Kwa unavyosema kwamba inaonyesha kwamba kwa mawazo yako kutakuwa na goli nyingi, si ndio Mama Bocco?
Sisi hapa leo. Leo sisi tunatoka na goli nyingi tu kwa watoto hawa.
Goli nyingi za kufunga, za kufungwa.
Tunawafunga.
Ha?
Hawa Coast.
Ndio.
Mbona wanetu wenyewe hawa?
Mama Bocco, mara nyingi sana umezungumzia wachezaji wengi wa Simba. Sijasikia neno lolote kutoka kwa mwanao John Bocco kwamba umemsahau mwanao au sasa hivi kwamba furaha za kina Clatous Chota Chama zimekufanya kabisa usihisi kwamba kuna Bocco pembeni. Hebu kidogo tupe, unajisikiaje ambapo labda hujamuona Bocco au Bocco anapopata nafasi, na endapo akipata nafasi leo unatamani afanye kitu gani?
Aya, namuombea kila siku. Namuombea kila siku kwamba namuombea ashinde. Najitahidi kila siku kumwombea afunge. Mimi Bocco siwezi kumsahau, ni mwanangu. Nadhani hata kama Bocco atakuja kwamba ameshatoka kwenye mpira wa Simba, na hisi ni jina lake ni bado lipo kwangu mimi, ni Mama Bocco, ni Mama Bocco mwanzo mwisho. Kokote nitakapoenda ni Mama Bocco. Kwa hiyo Bocco ni mwanangu, bado yupo, hata kama atakuwa ametoka labda amemaliza mambo yake ya kwenye mpira nini na nini, hata kama atakuwa hayupo, lakini mimi nitakuwa bado ni mama yake. Ninachoomba aniheshimu na aniangalie, namwambia mwanangu huyu, kwa sababu mimi ndo nishakuwa mama yake. Nadhani hata mama yake mzazi ananielewa.
Yaani atake asitake, wewe ni mama yake.
Mimi ni mama yake. Yaani popote anapokaa yeye mwenyewe nadhani anasikia raha kokote. Hata huko Zambia walinitaka sana. Jamani, Mama Bocco mbona hajaja? Mama Bocco mbona hajaja? Wamemuona mwanangu tu, hawajamuona mama yake. Sehemu zozote wanazoenda mashabiki wote huwa wanapendaga wanione mama yake.
Ndio. Sasa Mama Bocco kidogo, hebu mimi binafsi na wengi sana wanasikia tu Mama Bocco, tuachane na mchezo wa Simba. Hebu tupe historia kidogo ya hili jina Mama Bocco, ilikuwaje mpaka ukaitwa Mama Bocco? Kama ambavyo umetupa historia ya Mama Germany, ni kutokana na namna ambavyo mwanao wa Kijerumani amekusaidia. Ilikuwaje kwaje mpaka ukaitwa Mama Bocco? Hebu tuambie kidogo.
Mimi Bocco mwanangu nimempenda tu kwa uchezaji wake na kwa heshima zake na kwa uwezo wake, na ndio maana nilimpenda kwamba ni mstaarabu na mtu mwenye heshima, nikaamua awe mwanangu, kwa sababu mbona watu wengi wana majina, mwingine anaandika Kichuya, mwingine anaandika Kagere, mwingine anaandika nani, lakini mimi nilimpenda, ni mtoto ambaye mstaarabu na ni mwenye heshima na ni mwenye adabu, na nyumbani kwake huwa anafika, na ndio maana nikaamua kumchagua awe mwanangu.
Ndio.
Yeah.
Kwa namna ambavyo watu walipokea jina la Mama Bocco, ulikuwa unajisikiaje?
Yaani kwanza nafurahi sana kwa sababu hili jina limepokelewa kishangwe kishangwe, naona hata watu milioni 10 ili jina wamelipokea vizuri sana, kwa sababu si hapa tu kwetu, yani ni kwa mikoa yote pia ili jina la Mama Bocco wamelipokea. Na hata juzi hapa nilipoumwa kuna mpaka watu wa Mwanza walinichangia vile vile, watu wa Tanga walinichangia vile vile kwa kusikia kwamba Mama Bocco anaumwa. Kwa hiyo nimeshukuru hili jina lake, yani limetelendi kote kote.
Ndio, lime nini?
Yeah. Limetelendi.
Kote kote, limeterendi kote kote. Mama Bocco, sasa umevaa Mama Germany hao. Huwezi kuona kwamba inaenda kufunika Mama Bocco? Kwa namna ambavyo unamzungumzia mwanao wa Kijerumani.
Mwanangu wa Jerumani, yani mimi nimeamua kuvaa na msifia kwa sababu kwanza amenitoa katika maisha mabovu. Nadhani klipu zangu watu waliziona.
Hebu kwa ambaye hajaona, hebu waelezee kidogo.
Klipu zangu watu wameziona, Zari Mapito nadhani alizionyesha, waliona chumba changu nilichokuwa naishi, waliona mazingira yangu niliyokuwa naishi. Kwa hiyo huyu mtoto, huyu mwanangu Jerumani, baada ya kuona hizo akaamua kuja kuwafanyisha watu kwamba mimi pale nihamishwe, ninapokaa sio site nzuri. Nikaamua nihamishwe, kweli kanihamisha. Nimeenda kutafutiwa chumba sehemu ambayo nzuri, ni nyumba yenye umeme, kwa sababu nilipokuwa nakaa nadhani watu wameona katika simu, wameona kabisa sehemu naokaa, na kama mtu hajaona anaweza akafungua akaona sehemu nayo niliyokuwa nakaa. Kwa hiyo Mjerumani akaamua kunihamisha pale na kunipa hela ya msingi na kunifanyia mambo yote mazuri. Kwa hiyo namshukuru sana, na ndio maana hii jezi yake nimeivaa, na jezi hii pia amenunua yeye. Ni jezi hizi mbili amenunulia, moja hii, moja nyekundu.
Zimetoka Ujerumani au yuko hapa?
Zimetoka Ujerumani, zimetumwa hizo, zimekuja.
Usitaki uniambia kwamba sasa hivi je, uzi wa mnyama upo hadi kwenye store za Ujerumani?
Ndio maana yake.
Zimetoka huko zimeletwa, akaamua kwamba moja na yeye akubagua, moja ameandika Mama Bocco na moja ameandika Mama Jerumani. Kwa hiyo pia yeye amekubali Bocco ni ndugu yake na yeye pia na mimi ni kwa hiyo wote ni wanangu, lakini namshukuru sana huyu baba Mjerumani kanisaidia na bado atanisaidia. Nadhani watu katika simu pia wakifungua wanaona kabisa sehemu yangu niliyokuwa naishi ilivyo na sehemu ya sasa hivi nilipopangiwa niishi hapo, nadhani pia watakuwa wameiona. Kwa hiyo huyu Jerumani akaamua, mama naomba uwe mama Jerumani. Kwa hiyo Bocco ni mwanangu, mama Bocco, Jerumani ni mwanangu, Ahmed Ally pia ni mama la Semaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni mama wa Bocco, mama wa Jerumani, mama la Semaji.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme ni mama wa watatu.
Mama wa watoto watatu. Ya.
Mama Bocco, Mama German, Mama Semaji la Kafu.
Ya. Mama Kisugu hujanipa jezi. Kisugu hajanipa jezi.
Kisugu na Michael Isaya hawana tofauti.
Jezi, hajanipa jezi.
Na Michael Isaya hawana tofauti.
Kisugu hajanipa jezi. Akinipa nitaandika mama Kisugu.